Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wa Katavi wafanyabiashara hasa wa soko la Busogwe, soko kuu na soko la Mpanda Hoteli wanasumbuliwa sana kutozwa kodi na kulazimishwa kusaini mikataba. Serikali ina mpango gani kwenda kuhakikisha wafanyabiashara hawa ambao ni walipa kodi wanakuwa katika mazingira mazuri ya kufanya biashara? Swali langu la pili, changamoto iliyoko Mpanda iko pia katika halmashauri ya mji wa Kahama ambapo wafanyabiashara wamehamishiwa katika soko la Dodoma, lakini soko lile lina miundombinu hafifu, hakuna barabara, hakuna umeme, wanashindwa kufanya kazi zao na wanapoteza pesa nyingi na kodi kwa taifa. Serikali ina mpango gani kuboresha mazingira ya soko la Dodoma ili wafanyabiashara waweze kufanya kazi na kuingizia pato taifa? Asante.
Asante. Majibu kwa kifupi kwa maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Salome Makamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhamira ya serikali kuhakikisha inaweka mazingira wezeshi na rafiki kwa wafanyabiashara kufanya biashara zao pasipo vikwazo vyovyote. Kwa mazungumzo aliyosema Mheshimiwa mbunge, kama serikali tutafanyia kazi na kuyafuatilia, lakini pia nitoe rai katika mabaraza ya biashara ya wilaya na mkoa husika waweze kufuatilia na kutatua changamoto hiyo ambayo iko ndani ya mkoa husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili la soko la Dodoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli halmashauri imetenga eneo ambalo limewaweka wafanyabiashara wadogo wadogo katika eneo ambalo linaitwa Dodoma, na hivi sasa kwa mujibu wa maelekezo ya mkuu wa mkoa nguvu zote zinaelekezwa katika eneo hilo ili kuelekea miundombinu rafiki na pia kuwafanya wananchi wote wa eneo hilo waende kununua bidhaa katika soko la Kahama la Dodoma ili kulijengea uwezo na kuongeza idadi kubwa ya wateja. Kwa mpango wa serikali hivi sasa ni kuhakikisha kwamba eneo hili linaboreshwa kupeleka miundombinu rafiki pamoja na nishati ya umeme, lakini vile vile kuweka utaratibu kwamba wanunuzi wote wa bidhaa mbalimbali waende katika eneo la Dodoma kwa ajili ya kupata mahitaji yao. Ndio mpango wa kukuza soko hilo la Dodoma katika eneo la Kahama.